Ofisi ya Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo itachangia kila mwaka. Mimi hata kama sipo, kwa sababu nitaiacha, nimeiweka kama ni commitment ya Vice Chancellor, angalau shilingi milioni 1 kwenye hii chama kila mwaka. Angalau kufanya hata kama kununua maji tu. Unaona walimu wengine hapa hata maji mbele hawana. Mimi nitashirikiana na uongozi tuone tunachoweza kufanya kuishawishi Wizara ya Elimu, lakini kuishawishi TAMISEMI kuona kwamba kwa sababu wanahesabu hawa ni wa muhimu sana, lakini ujuzi wa hesabu walionao hauwapi wadau kama walivyo mainjinia, wana contractors, wana, si ndio? Wale contractors kuwashawishi kwamba hii kampuni bila hesabu isingesimama inaweza kutuchukua muda. Kwa hiyo tutahitaji intervention angalau ya public sector ya serikali kusaidia. Mmesema mmewasponsor walimu wa Morogoro kuja, vizuri sana, lakini nadhani shida ni kubwa zaidi pembezoni. Yes. Kwa hiyo ulivyoona hapa mkoa wa Rukwa hauko represented kama sehemu tu ya Watanzania wengine, lakini vile vile kama kiongozi wa taasisi niase kwamba uongozi wenu wanafanya kazi kubwa sana, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwanza kuendelea kujenga uelewa kwenye jamii nzima, ili watu wakaelewa kama ambavyo hotuba ya waziri hapa inasema, na mimi naamini waziri anayasema haya kwa dhati kwamba bila hesabu tusahau maendeleo. Ufaulu ambao ameusema mwenyekiti wa kidato cha 4, hesabu wamefaulu 19%, si ndio? 80% wamefeli hesabu. Sisi hapa tumekuwa tunafundisha walimu wa sayansi kwa muda sasa. Mwaka jana nadhani juzi tuka introduce na kozi ya physics ambayo tulikuwa hatuna. Lakini mathematics tuna combination ya wanaosoma walimu chemistry, mathematics, mathematics, physics and so forth. Tukija kwenye udahili ambao kama sasa hivi tunaukamilisha, sijajua vyuo vikuu vingine. Wanafunzi wanaoomba kuja kusoma walimu wa chemistry, biology, capacity yetu ni wanafunzi 300, lakini tunapata applicants karibu mara 20 zaidi. Kwa hiyo tunachukua waliofanya vizuri mle. Lakini ikiingia tu hesabu, chemistry, biology tunataka 300. Chemistry, mathematics capacity yetu ni 80. Lakini darasa likiwa kubwa wanakuwa 20. Sasa kama waliofaulu form 4 ni asilimia 20, si ndio? Wangapi walienda kusoma mathematics A level? Kati ya ile asilimia 20, very few. Na wakija kuna kozi kipaumbele, mfano wengi waliosoma PCM wanataka waende engineering, si ndio? Sasa wanabaki wangapi waje wasome walimu wa hesabu? Kwa hiyo hali ni mbaya. Kwa hiyo hata tunapozungumzia upungufu wa walimu kwenye shule zetu za sekondari, sasa kama darasa wakianza 20 na walimu wetu akina Karugira hawa vile vile wana vigezo vyao, wangapi watakwenda kumaliza wafikie graduation? Yes, wakati fulani 12 au 8 tu. Wengine ama wamerudia mwaka au basi academic death ime take place njiani. Nimemsikia juzi waziri wetu Mkenda amesema mwaka huu wanaanza kutoa Mama Samia Scholarship kwa wanafunzi wa form 6 waliofanya vizuri kabisa. Kwa hiyo badala ya kukopa bodi ya mikopo au kutegemea wazazi, wale serikali itawapa full scholarship kuja kusoma vyuo vikuu vya ndani. Lakini nadhani labda tuendelee kushawishi na yeyote anayechagua kusoma ualimu wenye mathematics, serikali muone kwa hayo macho. Kwanza niseme kwa nafasi yangu ya sasa katika vyuo vikuu, mimi nataka nihamasishe tusiachie mzigo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na inawezekana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sio chote kilichobeba, ni idara tu. Lakini kwa sababu tuna kamati ya Vice Chancellors ambayo bahati nimechelewa tu, mwaka jana nilikuwa mwenyekiti wao mimi. Lakini sasa hivi nafasi yangu imeisha, lakini bado naweza kupaza sauti kwamba vyuo vikuu vyote hatuwezi kusema sisi ndio vyuo vikuu ndo taa ya elimu nchini kwetu Bila kuipa msukumo hesabu.